Siku takriban 3 zilizopita, Young Lunya aliachia Freestyle Sessions ya 5 ambayo humo ndani ameaddress vitu vingi sana, lakini waliolengwa zaidi katika freestyle hiyo pamoja na tambo zake ni Young Killer pamoja na Rapcha. Wafahamu kwamba Young Lunya alikuwa hajawahi kujibu chochote baada ya kuchanwa na Rapcha katika story nyingine freestyle, ambapo humo alikosoa ama alisema kwamba Young Lunya hakustahili kushinda kipengele cha msanii bora wa hip hop katika tuzo za Tanzania mwaka 2021 ambazo zilitolewa mwaka 2022. Young Lunya hakuwahi kujibu mpaka hivi sasa ambapo ameachia freestyle session ya 5. Wafahamu kwamba Young Lunya amekuwa na desturi ya kuachia hizi freestyles, kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni ya 5. Sasa humo ndani kama ambavyo nimesema, amewazungumzia zaidi Rapcha pamoja na Young Killer. Kwa mfano, we mtata au vipi, unawatisha sana, mbona hata utishi? Ningekuwa uzazi wa mpango ungekuwa hata hauexist. Sio mbaya, unaweza kujiimbia cause hausikiki, stupid. Ulidhani barua uliotuma nitajibu, hapo nikajua wewe fungu la kukosa na hauoni aibu. Sasa hapo amesema kwenye ile ngoma ya Rapcha story nyingine alipomchana, anaelezea sasa kwamba alidhani atamjibu lakini hakufanya hivyo. Chagua moja, ukae mbali sana au ukae karibu. Ili utoke inabidi niwepo. Nafikiri umeshapata majibu. Mimi ni mmoja tu kati yao millions wanaojiita rappers. Sasa hapa huu mstari unaoanza, mimi ni mmoja tu kati ya hao millions wanaojiita rappers. Huku kunakofuatia sasa kuna mstari ambao amemchana vile vile Young Killer anaposema ukiacha kufanana mwanzo wa jina you got nothing else, kwa maana ya Young, Young Lunya, Young Killer. Kwa hiyo ukiacha kufanana majina ya mwanzoni ya Young, lakini hawana kingine cha kufanana. Wewe ndege ya abiria, mimi private jet. Unaona hapo kaweka neno ambalo ni tusi hapo, lakini anachosema ni kwamba Young Killer ni ndege ya abiria, halafu yeye Young Lunya ni private jet. Mimi namba 1, mimi namba 2, mimi namba 3 na ndio mwisho. So humo amefunguka mengi sana, tambo za hapa na pale, na hiyo Freestyle Sessions namba 5 inafanya vizuri sana kikweli, imepata views za kutosha na interaction ni kubwa sana. Sasa baada ya hapo Young Killer kaachia Freestyle Sessions namba 6. Sasa unajua haya ni majina ya miradi ya Young Lunya. Kwa hiyo yeye mwenyewe Young Killer kaamua kuendeleza kwamba ya Young Lunya ni ya 5, sasa yeye kaachia namba 6. Wakati Young Killer anaipromote hiyo Freestyle Sessions namba 6, Young Lunya akawa amemock jamaa kwa kuandika hivi: ogopa matapeli, Freestyle Sessions namba 6 inatoka mwakani, akaweka emoji ya kucheka. Freestyle Session namba 5, namba 4, trending namba 4 on YouTube, thank you. Kwa hiyo hapa amemchana Young Killer kwamba ile Freestyle Sessions yake haitambuliki. The official Freestyle Sessions ambao hutoka mara moja kwa mwaka itatoka mwaka ujao, kwa kuwa sasa hivi ambao ni latest ni hii namba 5. Well, turudi kwa kile ambacho Young Killer amekiaddress humu ndani. Kwa hiyo Young Killer yeye Freestyle Sessions yake namba 6 ni direct shots kwa Young Lunya. Anaanza kwa kusema masnitch kawewe na ngoa pua, hapa labda zikuokoe dua, Country kakupika kabla haujaiva kakupakua. Sasa hii hapa ni sentensi yenye utata mkubwa sana. Nikuchambulie ili uelewe kwa nini na utata. So kwa wale ambao wanamfahamu Young Lunya, kaka yake kimuziki, brother kimuziki aliyemsaidia sana wakati bado hajafanikiwa kihivyo, amekuwa ni Country Wizzy na alikuwa anaishi naye, na kwa wale ambao wanamfahamu Country, amekuwa akisaidia vijana wengi sana pale anapoishi, anaishi na watu wengi sana. So miongoni mwa watu ambao alikuwa anaishi nao alikuwa ni Young Lunya. Kwa hiyo Country kamsaidia sana Young Lunya katika hiki kipindi ambacho anajitafuta. Sasa hivi Young Lunya is all good, yuko vizuri, ana pesa, amesainishwa na Sony, yuko vizuri, maisha yale aishayapita kitambo. Anasema anaposema Country kakupika kabla hujaiva kakupakua, maana yake sasa ni kwamba Country Wizzy amemlea Young Lunya, lakini kabla hajabobea, hajafika muda ambao yuko tayari, akawa amemuondoa, amemtoa kwa ajili ya kumuingiza sasa aanze kufanya kazi kama rapper ambaye ameiva, lakini hakuwa hajaiva kwa mujibu wa Young Killer. Lakini sasa hii sentence ina maana nyingine tena ambayo ni mbaya zaidi, kwamba Country kakupika kabla hujaiva kakupakua.
So unaelewa neno kupakua huwa lina maana fulani ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo hapo amemaanisha hivyo kwa maana nyingine. Mi wa kitaa muulize babu anajua. Sasa huu hapa mstari, babu wa kitaa ni kaka yake Country Wizzy. Ni mtangazaji wa Clouds FM ambaye kwa sasa hivi kama unapitia page yake ya Instagram utagundua kwamba anapambana na saratani, lakini amekuwa akionyesha safari yake nzima anavyo yuko strong sana na inspire watu wengi sana pamoja na kwamba anaumwa kansa. Well, sasa anaposema mi wa kitaa muulize babu anajua, anamaanisha kwamba yeye ni mtoto wa kitaa, muulize babu wa kitaa anajua, ambaye ni kaka yake Country Wizzy. Lakini kwa Lunya vile vile kwenye freestyle session number 5 alimtaja babu wa kitaa vile vile. Alisema wanajifanya wana moyo safi bado hawajakutana na babu wa kitaa, kwenye bracket. Okay, sasa anaendelea hapa, kama mimi hauwezi kuwa cause I am the best show killer, waulize wanaokupatua. Fiesta Wasafi mhuni ni shakisanua. Kwanza hatujawahi kumuona demu wako dogo, acha kujichua. Kwa hiyo hapa anamponda kwamba Young Lunya hajawahi kuonekana na baby yoyote. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba Young Lunya anajichua kwa maana ya kwamba well, mpenzi sabuni, sio? Mbele ya kamanda halafu unanyea kambi na nshamega bebe zako hata kabla hazidangi. Sasa hapa Young Killer amezungumza hiki, nikakumbuka kwamba hawa wana historia fulani zinazofanana. Young Killer amewahi kuwa na uhusiano na Jacqueline Wolper ambayo ilikuwa wazi kabisa, picha tuliona wakiwa pamoja na vitu kama hivyo. Uhusiano fulani uliendaenda kwa muda na ndio hivyo mambo yakabadilika, kila mmoja akawa na maisha yake. Sasa hivi Young Killer yupo na Mwingereza na ndio ambaye anampa maisha mazuri sana. Amekuwa ni mtu wa kwenda UK na he's living large kwa upande huo. Lakini Young Lunya yeye kumewahi kuwa na tetesi kwamba amewahi kuwa na uhusiano na Irene Uwoya. Kwa hiyo unaona wote vijana hawa young kuhusishwa kuwa na uhusiano na hawa ni mastaa wa hapa Tanzania ambao wamekuwa na umaarufu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa anaposema kwamba nansha mega bebe zako kabla hazidangi, anamaanisha nini? Hilo ni swali ambalo labda unaweza ukaniambia hapa katika sehemu ya comment. Anamaanisha kwamba ashatembea na yupi wa Young Lunya? Eti tamba pande zako pande zetu utambi. Sasa hii hapa kaikoti, na huu ni mstari wa kwanza kwenye freestyle session namba 5 ya Young Lunya. Wakati ngoma inaanza, anaanza kwa huu mstari anaposema tamba pande zako pande zetu hautambi. Kwa hiyo maana yake hapa sasa Young Killer kaikoti kwamba eti tamba pande zako pande zetu hautambi. Alafu akaendelea, nakubalika na wote hata anayekuuzia bangi. Ukiongelea mkwanja sijui utanifikia lini, na upo level ya kuamka na hujui utakula nini, stupid. So unaona hapa Young Killer anajigamba kwamba he's living large, ana mkwanja. Wakati huo Young Lunya yeye yupo katika yale maisha ambayo kuamka hajui atakula nini. Kwa uhalisia kabisa kwamba Young Lunya ishapita haya maisha, na kwenye mstari amesema huko kwamba kuna wakati hakuwa yani kuwa hata na shilingi 10,000 mfukoni, something like that, ilikuwa ni maisha magumu, lakini sasa hivi yuko vizuri, anaishi maisha mazuri sana. Kwa hiyo ni kweli, kwa sababu anapata shows nyingi, yuko signed under Sony, na ukiangalia maisha anayoishi ni tofauti kabisa na aliyokuwa nayo alipokuwa OMG na haso zake za kitambo. Hizo ni shots ambazo ni katika kumbeza tu adui yako. Kwanza umepata zero nectar, sikia upate lecture. Sasa hii hapa ni hatujui hizi rekodi ambazo ni za academic, lakini kwa mujibu wa Young Killer, Young Lunya kwenye matokeo ya Nectar alipata 0. Sio unatoa nyimbo kelele kama za generator. Unajua Young Lunya style yake ni kama ya Meek Mill, wanaimba akiwa na high pitch. Anaibeza hiyo style ya Young Lunya kwamba kwanza sio unatoa nyimbo kelele kama za generator. Anaendelea, nikikuzoom on my radar hata sikuoni, zaidi ya complain, open your brain. Uwezo wako mdogo, rudi shule wakakutrain. Anaendelea, usuperstar dogo sio tu kununua cheni. Anaendelea kusema, utatoa mimba yangu dogo, acha kutunisha tumbo, zingua tena ni kutoe tumbo. Na mwishoni kabisa anamalizia kwa kusema, Mother Fanta kwa wewe na wanaokusaidia kushare. So shots fired, kama ambavyo umesikia, Young Killer amekwenda mayhem hapa kwa ajili ya kumchana ya Young Lunya, ambaye Young Lunya yeye amekuwa ni subliminal zaidi, ametumia maneno ambayo Hayako direct zaidi ukilinganisha na Young Killer maneno aliyoyatumia, kwa sababu hii hapa ni 100% imemlenga Young Lunya, lakini yeye Young Lunya alikuwa anajigamba kuwatuma message kwa rappers wengine, lakini wawili ndio ambao amekuwa akiwapa shots, ni subliminals, yani zenye mafumbo, lakini tunaelewa kwamba amemlenga Young Killer pamoja na Rapcha. Haya, niambie, umezisikiliza za freestyle sessions, majibu ya Young Killer umeyaonaje? Kama ni Maxi, nani hapa unampa au nani ambaye amepigwa KO? Niambie mshindi ni nani katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.